Stori kubwa tulioanza nayo ndani ya mwezi huu wa tatu ni kuhusiana na Mfalme Zumaridi kutokea mkoani Mwanza. Mfalme huyu wa kike alikamatwa siku ya Jumapili na kumeke headlines za kutosha katika social media kutokana na zile video ambazo zilitrendi, zikimwonyesha akiwa na waumini wake, zikimwonyesha akiwa anashuka kwenye ndege anasujudiwa, na zingine akiwa kanisani anaomba na akicheza na waumini wake. Ukiingia YouTube, katika YouTube channel yake utakutana na video zake alizokuwa anafanya huduma ya kiroho kanisani, na utakutana na video hii hapa ambayo ilimleta marehemu Michael Jackson, aliyekuwa msanii maarufu wa muziki wa pop duniani. Alikufa tangu mwaka 2009, ni zaidi ya miaka 10 tangu kifo chake. Lakini Mfalme Zumaridi aliamuru Michael Jackson atoke huko aliko na kuingia katika mwili wa kijana huyu na kuanza kutoa burudani ndani ya kanisa lake.
Haya. Ingia Michael hapo. Ingia, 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 ingia. Ingia, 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 ingia. Haya. Kaa vizuri ujae. Ukae vizuri ukabe mwili. Kaa kabisa kwenye mwili vizuri. Hiyo tunakushukuru sana Michael. Leo umekuja, tumekuona. Tunashukuru sana mtumishi wa Mungu. Barikiwe sana, asante sana. Si mmefurahi watumishi wa Mungu?
Amen.
Mmefurahi hamjafurahi?
Tumefurahi sana.
Mshangilieni kabla hajatoka sasa.
Shangilia.
Shangilia. Shangilia. Basi unaweza sasa ukachomoka, mtumishi wa Mungu, ukaendea mwili wako, na Mungu akubariki sana. Chomoka. Mtumishi, umetaka kufa lini? Mama, roho imetoka ime. Oganda gete. Wagocha, bebe. Wagocha balali.
Yeah. Lakini sura yape. Shangilia watumishi.
Makofi na vigelegele.
Matuela twako mtumishi. Mshangilie mwana mfalme, mwana